Nyinyi mwana mwangi yangu ile ya chupa. Anazi ni Katoliki wanawekewa ile drop.
Nisikia kuna wengine wanabatiza kwa bendera pia.
Kuna wapendera pia.
Hawana maji, hawana chochote, ni bendera. Sasa hiyo saa imepita.
Yeah.
Imepita hata akili yangu, maana wanasimamia mstari upi
By the way, sasa kama hao walisimamia wapi?
ya bendera.
Maana bendera nani? Wale ambao wanabatiza watu kwa bendera, yaani ubatizo wa bendera. Walitoa wapi nao?
Sasa ukifuata wametoa kwenye Agano la Kale, so utakuta kuna mahali wanasoma, lakini kwa sababu ya fasiri mbovu ya maandiko wanajifanya akina nani Herode.
Eh?
Unaona, tafsiri mbaya ya maandiko, hao wameona kile wanachokifanya. Wewe ukisoma hutakiona, lakini yeye akisoma atakiona, na hata akikuelezea utaona kinakaakaa kuingiana, lakini kwa sababu una ufahamu wa juu wa neno la Mungu utamproof makosa bado, yaani utamproof wrong. So wanasimamia maandiko yako tu, wanayasimamia kwa Agano la Kale.
So ni mabatizo tu.
Si kama wale wanafaa uniforms, huwa wanasimamia mistari ziko kwa Biblia.
Anasema fulani aliambiwa fulani.
Ya wanasimamia mistari ziko.
Inaitwa modern type of baptism. Inaitwa modern types of baptism. Hata iko kwa, by the way, wale wanasoma CRE iko huko. Ukienda uangalie kwa kitabu cha CRE, I think book 4. Book 4, if I'm not wrong, iko hapo modern types of baptism. Na inaletanga hata kwa exam. Wengine hizi inaitwa silikuwa karibu 8 if I'm not wrong. Ukipata hiyo kitabu mahali uangalie, wameziandika kwa hiyo kitabu book 4. Book 4 na maana kwamba ya form 4. Ndio kuna modern hata wanasiita modern. Wala zimeandikwa modern types of baptism modern. So kuna ile ya kuwekwa sio drops, kuna ile sio maana sasa sio initiation unajua ni ile sio ya mambo ya kutahiriwa, lakini kuna vile inaitwa. Usiko hapo utaenda utaziona. So ni modern. Wengine wame form zao kwa ajili ya kusema au kwa kubatiza watu wao, lakini hiyo yote sio ubatizo. Haleluya. Ubatizo wa kweli tunaenda kuona. Na already kama unafuatilia vizuri umeshajua namna ambavyo mtu anabatizwa, sio kwa maji. Haleluya.
Yes.
It is in our soul where we are told to work out our salvation after God has already worked in our spirit.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni katika nafsi zetu tumeambiwa kwamba tufanyie kazi. Baada ya Mungu kufanya kazi katika roho zetu. Haleluya.
Amen.
It is in our soul where we are told to work out our salvation. So I think ina tumeanza juzi. Hata sikuwa najua kama nitaipata hapa. Lakini nimekwambia mambo ni mengi. Lakini usione kama naruka ruka, ni vile tu. Pia kuna mambo mengi tu lazima tuyaguze guze. Maana sasa kila kitu tu ita masomo mengi. Na hata zingine karibu 8 hivi ziko pending. Lakini kama unafuatilia kila kitu chochote ambacho nasema hapa kiko na umuhimu. Maana sasa hauwezi kuconcentrate kwa kitu kimoja miezi karibu 5 yote, kuna mambo mengine tunahitaji tujue pia. Yote yanaandamana in the same will. So ninaposema it is in our soul where we are told to work out our salvation. Ukisikia mtu akwambia work out your salvation, I think it's if Friday with fear and trembling. I think Friday kama uko kwa usingizi kuna kitu nilipata na bado haikuisha, nitakuja kupata muda wa kuendeleza. So it's in our soul where we are told to work out our salvation after God has already worked in our spirit. Hallelujah.
Amen.
Si katika roho zetu, maana wewe huwezi changia wokovu wako ambao umepokea kutoka kwa Mungu, au changii. Maana kitu cha kwanza, Mungu ni Shandei, self sufficient. So yeye hahitaji msaada wako kufanya kitu kile ambacho unataka kufanya. Hallelujah.
Yes.
That's why hata wakati ambapo Adamu anafanya vitu, alikuwa anajaribu kujifix kusaidia Mungu. Lakini Mungu hakuwa anataka. Anamwambia, mimi Mungu mwenye enzi, Mungu ambaye anajitoshelesha. So na alikuwa anazungumza katika ahadi kwamba wokovu wake, kile ambacho alikuwa anazungumza pale kwa kitabu cha Mwanzo haikuwa mambo ambayo unaona katika physical pale, ni ahadi katika ya wokovu, ilikuwa ahadi ya wokovu. So anasema mimi Mungu mwenye enzi, Mungu ambaye anajitoshelesha, I don't need any help from man. Hallelujah. I'm sufficient God. So wokovu wa Mungu ni wokovu ambao unajitoshelesha wenyewe, huhitaji juhudi zako, hauhitaji chochote ili ukaweze kuchangia katika wokovu wa Mungu. Hallelujah. It is only the faith in him. Unapomkubali, kuamini katika kile ambacho amefanya, unakuwa umeokoka. Haleluya. Unapopokea hiyo wokovu, hakuna kazi ambayo unafanyia tena hiyo wokovu. Haleluya.
Seme mfano tajiri, nime experience matajiri wengi.
Yes.
Mfano, unafanyia tajiri kazi. Tajiri ujue anajitosheleza kwa nyumba yake kukula. Ujue tajiri akitaka avocado, hahitaji wewe utoe avocado nyumbani umletee.
Good.
Yeye amezoea kwenda suba.
Anunue.
Akitaka nyama utamuona anakutuma vijijini iko supermarket. So wewe hata ukajifanya kwamba leo ulienda leave nyumbani ama off, alafu kaenda ushako kakuja na maovakato bye bye sijui nini ati unamletea, namna utakavyompa hutaona amechukulia kipaumbele. Hata utajulia, hata hizo vitu zinaweza zikaosa hapo tu kisiona, maana hahitaji huo msaada.
Hata itabidi by the
Yeye anajua supermarket na anaamini sana vitu za supermarket.
supermarket.
Kila kitu ni supermarket, hata sukuma nini ni supermarket.
Na uende ukuje nazo, licha ya kuwa kuna avocado zenye ulikuja nazo, anaweza kuja na ingine.
Akuja exactly sasa. Sasa hahitaji msaada wako wewe. Yeye anataka wewe upokee. Akulipe kufanya kazi ya kulipa mshahara, yaani kwake yeye. So yeye hahitaji msaada ati ndio akulishe ndio afanye nini ati umchangie, no no. Yeye anajua mwenyewe anajua anajitosheleza.
Already ako sawa.
Yeah.
So ni akuje na hiyo avocado wewe ikule, si wewe mletee.
Na utashangaa zitatupwa dustbin
Kuna uwezekano usitupwe.
ama akurudishie wewe ukule.
Ama akwambie unaweza pea hao wa majirani.
Eh.
Unajua si kukudhalalisha, hajakudhalalisha. In fact ni vile tu anaona kwamba yaani kuna mahali amefika, yaani sijui ni nini seme nini, lakini huenda hata si madharau. Maana naweza kuambia bwana hizi avocado ziize, maana niko busy kama ni kama sikuli, sasa peana huku tuko majirani.
Yeah.
Lakini kwa akili yako utaona amekudhalalisha.
Mia,
Lakini anajaribu kuonyesha nini? Ako sawa. Haleluya.
yeah, eh.
Ako sawa.
Usimhurumie.
Usimhurumie, yeye ako sawa, yeye ndiye anafaa akuhurumie.
Eh.
So sisi hakuna kazi tunayofanya kuongezea katika wokovu tuliopokea ndani ya Kristo. Haleluya.
Yes.
Yeye ni wokovu ambao umejitoshelesha. So mtu akaanza kuambia kwamba ufanyie wokovu kazi, huyo hata ajue wokovu ni nini.
No, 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 no.
By the way, you can say that. Maana kama anajua wokovu ni nini ama ni wa nani ama unapokelewaje, hawezi kuambia ufanyie kazi.
Mm.
So kile tunafanyia kazi mahali pale, maana hiyo somo itakuja kuendelea naye, lakini nimesema kwamba ni katika nafsi zetu ndio tunafanyia kazi, si kwa wokovu. Haleluya.
Mm.
To work out means to manifest out who you really are in spirit, in your spirit. Sema hivi, to work out. Maana nimesema it is in our soul where we are trying to work out our salvation after God has already worked in our spirit. Point nyingine ni to work out means to manifest out. To work out means to manifest out who you really are in your spirit. To manifest out who you really are in your spirit. Ni kudhihirisha kabisa wewe ni nani katika roho. Wewe ni nani? Haya mambo tunayofanya tunajaribu kudhihirisha sisi ni nani katika roho. Haleluya. Maana wakati ambapo tunaachilia grudge, mfano unakuta kwamba kama vile nimesema, for now nikiona huyo mtu ambaye ni miaka mingi, almost 18 years, but hiyo kitu si kwamba nilisahau, lakini I don't have grudge by then, na si kwamba anajifanya ama nini, I don't have any grudge na huyo mtu, kusema tu kweli. Hata tukipatana yeye nasikianga tu furaha, nasikianga tu kuwa na amani, lakini miaka iliyopokuwa nyuma hata Achana venye si hata venye tumeanza nini? Si hata venye tumeanza neema. I think miaka mingi tu hata tulikuwa tumenini. Unajua hata injili ya nini tulikuwa tunaambiwa tusameane, lakini hauelezei jinsi ya kusamehe sana. Wala tulikuwa tunahubiriwa msamaha, lakini hata hatungeelewa msamaha in deep.
Au shida ni tulikuwa tunasamehe ndio Mungu atusamehe. Hiyo that
Ah, good.
Yeah.
msamaha.
Good.
Na tena walikuwa wanakuambia ukiona mtu alikukosea ukawa na crutch na yeye, ukiona mmekutana na yeye ukakumbuka, hujamsamehe bado. Sana walifundisha vibaya. Walikuwa wanatuaminisha yani usikumbuke kama ulikosewa na ukaona huyo, maana walisema kipimo cha kujua ulimsamehe ni wakati mnakutana na huyo mtu alafu haukumbuki yale alikufanyia. Lakini sasa unakuta kwamba mmekutana ukakumbuka, wakati unakumbuka unarudi kukumbuka lile fundisho. Walisema ukikumbuka uchasamee bado. Alafu sasa unashindilia tu kusema moyoni ninamsamehe, unaenda kwa maombi. Kila siku unaombewa, kama uko na mtu hapa omba msamaha, sema unamsamehe, mwachilie. Unasema hayo yote, alafu anakuambia sasa ukitoka hapa umemsamehe na usijaribu kukumbuka. Mnakutana unakumbuka tena. Wakati unakumbuka unaanza kusema oh, kumbe ni kama sijamsamehe vizuri bado, sijamsamehe. So wakati tena fundisho la msamaha linafundishwa, unajikuta tu moyoni mwako kumbe si kumsamehe tena.
Unaanza kumsamehe.
So unashindilia kumsamehe tu huyo mtu kila mara kila mara.
Alafu kitu kingine kuna kile Madhi amesema, tulikuwa tunafundishwa kwamba tunasamehe ili tusamehewe.
Yeah.
Imagine. So hiyo ndio ilikuwa inachangia. Hata kama unasema huyu jamaa tu, lakini tunataka msamaha wa Mungu, acha tu nimsamehe.
Yeah. Yeah.
So ndio najaribu kusema nilikuwa nimejaribu kumwachilia, lakini katika hofu yenye nilikuwa nimewekwa ndani, maana nilikuwa intimidated. If you will not forget, you cannot be forgive, you cannot be forgiven. Kama hautasamehe huwezi ukasamehewa. So nilikuwa nimesamehe kwa kusukumwa, lakini saa hii I'm very free with that person. Hallelujah. So aliambia, just imagine 18 years sikusahau. Au mtu akwambie eti usahau, ni uongo. Lakini kile utafanya wakati ambapo uta work out, yani uta manifest, yani wakati ambapo unasama katika neno la kweli la Kristo, au itakuwa wepesi kabisa kuweza kusamehe na kuachilia. Hallelujah. You will not own any grudge to anybody. No matter what they done to you, hautaweza kukua na vizazi juu ya hao watu. Hallelujah.
Amen.
So nimesema ni kumanifest out who you are, who you really are in your spirit. Na manifest. To be born again is a recreation of your spirit. To be born again is a creation, is a recreation of your spirit. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Ni ku receive that recreation. Yaani ni uumbaji mpya katika roho. Hallelujah.
Amen.
Katika roho yako. That is what it meant by being born again. To be born again is a recreation of your, oh, in your spirit, sorry. To be born again is your recreation, is a recreation of your spirit. Full stop. It is a rebirth. Yani ni kuzaliwa tena. It is a rebirth. But to be born again is also a rebirth. It is a regeneration in our spirit or in your spirit. It is a regeneration, eh? Regeneration in your spirit. This regeneration in your spirit. Spirit yako, unajua hiyo ndio born again. Unajua wakati ambapo hiyo unakuwa regenerated. Yaani ni kitu hebu tuangalie kidogo. Nasema ni rebirth, ni recreation, regeneration in your spirit. Salvation is not a rehabilitation, but a recreation of your spirit. Hallelujah.
Amen.
Salvation is not a rehabilitation. Kwanza andika kuelezea rehabilitation nini. Salvation is not a rehabilitation, but a recreation of your spirit.
Salvation is not a rehabilitation. Rehabilitation. R E A R E H A B I L I T A T I O N. Rehabilitation. Rehabilitation. But it's not a rehabilitation, but a recreation of your spirit. What is rehabilitation? Rehabilitation ni kama mfano, unasikianga rehab. Kuna watu wakati mwingine unapelekwa rehab. So unakuta mfano kama unaona chokora. Ukienda ukuta chokora pale in the street, umchukue umlete kwako, hawezi kuadopt na maisha ya nyumbani kabla hajapelekwa rehab. Haleluya. Maana huyu mtu kitu cha kwanza kuna mambo amezoea miaka mingi. So kabla ndio unakutanga wengine hata wale unasikia wakitoa ushuhuda, nilikuwa street boy, nikakuwa nikapelekwa mahali, nikakuwa saizi, nikakuwa mchungaji, nikakuwa mhubiri, nikakuwa mwimbaji. Those people wanachukuliango kama atapata msamaria mwema, anamchukua anampeleka rehab, anafanyiwa at least kuna mambo ambayo atafanyiwa pole pole, lakini you cannot take him or her from that street direct alafu mlete kwako. My friend, ufikirie mtaelewana? Never. Hata watu drug addict. So unajua kuna watu ambao wamekunywa madawa ya kulevya na mihadarati ya kila aina. So ukimwambia aache on the spot hawezi, anachukuliango anaeta anawekwa. Ndio unasikianga kuna rehab mingi hizo zimefunguliwa za kufanyia watu marekebisho kidogo ya akili. Haleluya. Ili kwamba sasa anapelekwa. So wokovu si hicho. Hatufanyii rehab. Yaani si kwamba tunafanyiwa marekebisho fulani. Yaani ni brand new. Si kitu ambacho kimefanyiwa repair. Si kwamba wokovu hatujafanyiwa repair. Hakuna rehab imefanywa katika wokovu tuliopokea. Haleluya. So kuzaliwa mara ya pili, yani ambayo ni wokovu, is not a rehabilitation but a recreation of your spirit. Yani point yangu hii hapa ninaposema hivi, najaribu kusema kwamba being born again is a spiritual thing and not a physical one. Hallelujah. Hiyo ndio my point. Naposema kwamba hii ndio point kwamba najaribu kuonyesha kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili, kile ambacho kinaitwa kuzaliwa mara ya pili sio kitu physical, ni kitu katika roho. Hallelujah. It's a spirit thing, not a physical one. And that's why unakuta kwamba watu wameichukulia kama physical. Eti kwamba ili wajue umezaliwa mara ya pili, ambaye maana ya kuzaliwa mara ya pili ndio kuokoka, ndio wokovu. So wao ili waonyeshe kwamba ama watambue kwamba umezaliwa mara ya pili, ndio katika hata mpaka mwimbaji akasema, mtatambuaje kama umeokoka? Tazama matendo. So wanafikiria ni kitu cha physical. No. Salvation on being born again is not a physical thing. Hallelujah. It's a spiritual thing. But baada ya kupata ikiwa spirit, we need to manifest. That's why we always work out our soul in order ikaweza kumanifest what we have received in the spirit. Hallelujah.
Amen.
That's the thing. So si kitu ya kawaida tu, sio kitu a physical, sio kitu inaonekana tu kuone, yani ile ambavyo wanaichukulia. Maana wanasema kwamba ndio unakuta sasa wamechukua wakaifanya kwamba lazima uzamishwe kwa maji ili uzaliwe mara ya pili, ili uokoke. Maana wamechukulia ni kitu ya physical, lakini si kitu ya physical. Ndio unasikia kwamba kama mfano saa hizi mtu kama bahati mbaya tu, tuseme bahati mbaya upatikane umelewa ukalala hapa kwa mtaro na watu wanakujua. Haki ukuje uambiwe mtu ameokoka, atakushangaza. Maana ati ameokoka na amelewa akalala hapa, hawezi kubali. Maana anajua wokovu ni kitu cha kawaida tu cha kuonekana tu kwa kawaida katika mwili tu, ama yani kitu physical, unaelewa physical, unapozungumza physical.
Anasema wokovu ni kuacha matendo mabaya.
Na kwanza wokovu ni kuacha matendo maovu. Yaani alafu mama labda mtu apata hapa nje ni mwokovu, lakini majioni majioni kuna mtu amesimama na yeye mahali, alafu kuja kumwambia ameokoka. Ah, kama huo ndio wokovu, siwezi, acha ikae. And that's why today many people wamekataa kuokoka kwa sababu wanachukulia wokovu na jinsi ambavyo wanaona watu wana katika matendo ya watu.
Mm.
Hawajafundishwa wokovu ni nini. Haleluya. Ndio unakuta haujakuta uongee na mtu ama usikie watu wakiongea aseme kama wokovu ni ule uko saa hii, mimi siwezi kuokoka. Unashindwa. Kwani nani wokovu wewe unajua ni nini?
Aha.
Maana anaposema unasikia yaani hata leo hata pastor alipatikana na mke wa wenyewe. Alafu niambie naokoka. Hakuna wokovu siku hizi. Yaani unasikia mtu anasema hakuna wokovu haki. Unasikia kuudhika na kuumia. Maana hata hajui wokovu ni nini. Sasa kama anasema hakuna wokovu, hakuna, unasikia mtu akisema hakuna kuokoka. Siku hizi hakuna kuokoka. Sasa huyu mtu anadhalalisha, anadharau kazi ya Mungu anaposema hivyo.
Yes.
Eti kisha na maana alipata kama ni mzee wa kanisa, ama mfano ukute kama ni mwanadada alikuwa ameokoka lakini akaacha kanisa kwa sababu ukimfuatilia eti mzee wa kanisa alimkatia. Ndio sababu alisema hakuna wokovu. Just imagine.
Na ndio sababu mtu akiwa alikuwa kanisani na akatoka, akawa maybe ametoka na akafanya vitu ambavyo hakuwa anafanya, unasikia fulani alianguka, aliacha wokovu, kwa sababu tu hawaelewi wokovu ni nini.
Aliacha wokovu. Hawajui wokovu ni nini.
Ah,
Sio wanachukulia tu wokovu ni katika hali ya kawaida, yani ni katika matendo yako. Na ndio unasikia hata mwimbaji anasema kwamba eti sijui ukitaka kujua nimeokoka tazama matendo.
no.
Hakuna, hiyo sio wokovu. Wokovu utazamwi katika matendo. Haleluya. So nikasema kwamba wokovu ni ambaye ndio kuzaliwa mara ya pili is a spiritual thing and not a physical thing. It is a recreation of your spirit. To be born again is to be recreated in your spirit. It is to receive that recreation in your spirit. Unaona, hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Salvation ama be born again, it's a recreation of your spirit. And you become a brand new. You become a brand new. Yaani ni kitu ambacho hakijafanyiwa marekebisho yoyote, hakijafanyiwa rehab yoyote, hakijafanyiwa ukarabati wowote. Ni kitu ambacho kiko brand new, yani kitu kipya kabisa, hakijawahi kuwepo, hakina kumbukumbu yoyote. Hiyo ndio kitu kinaitwa, hiyo ndio inaitwa new creature. Yes? In Christ. A new species. Species ni ile kuna taxonomic unit, wale walijaliwa kusoma mambo ya biology ndio species ile kwa hizo taxonomic unit ile class kuna sijui kwa vile tulikuwa tunaziita siko saba, so ya mwisho ndio species. So species bado ni taelezea ni kitu yani ni kama breed, a new breed, kama mfano ukitaka kubadilisha uzao wa hata miti. Siku hizi hata miti inafanyiwa marekebisho, inabadilishwa, inakuwa na species nyingine. Mfano unaenda unakuta kama ni mwembe, unaenda unakata, unapandika ingine, sijui kuna vile wanafanya. Ama kama unataka kama ni kuku zako zibadilike, unaenda unatafuta another space, unaileta species zingine hapo, unaileta inaanza kuimba, yani kuleta breed, unabadilisha breed kupitia mbegu ile. So ni kuzaliwa mara ya pili ni new species. It's a new species that has never existed on earth. Hallelujah. Haijawahi kuwa kiumbe kipya hiki tunachokizungumzia hapa, hakijawahi kuwa duniani tena. Hallelujah. Hakijawahi ishi duniani. So wewe ni mtu wa maana, ni mtu mpya. Licha ya kuwa watu wanafikiria wewe ni katika matendo yako, ni kitu ambacho hakijawahi kuweko, hakina kumbukumbu yoyote. Hallelujah. Hakina kumbukumbu yoyote. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Na it's a creation of your spirit. And you become a brand new creation, a new species that has never existed on earth. Hallelujah. Hiyo ndio ina Ina maana kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yameisha, tazama yamekuwa nini? Mapya. Chochote ambacho ulikuwa nacho kimekuwa mpya. Wapi? Katika roho. Unajua before ni kama si dhambi ilipoingia ni kama kulikuwa na uadui fulani na Mungu. Watu kwa kuwa kama hakuna uzima. So mtu akapoteza, unajua ni akatengana na Mungu. Watu walikuwa wakati nini iliingia, dhambi ilipoingia watu walitengana na Mungu. So Mungu akaona tena arejeshe yule mwanadamu. So hii ni kitu ambacho kilikuwa kishakufa. So analeta tena uzima ndani hicho kitu kupitia wokovu ambao alileta. So tumesaliwa tena upya ndani yake. Tuko na uhusiano kabisa nafsi zetu, yani tumeunganika muunganiko wa milele na yeye. Haleluya. Katika wokovu tulio nao. Sasa naye.
Kwa kitu naona, yani mwanadamu ameumbwa, mwanadamu hakuumbwa na dhambi. So hakuumbwa na dhambi na hakuumbwa na uzima wa Mungu ndani yake. Hata leo mtoto hasaliwi na dhambi wala hasaliwi na uzima wa Mungu ndani yake. So kuchakua, yani kuweko wewe kuitwa mwenye dhambi au kuitwa mwenye haki ndani ya uzima wa Mungu inategemea na mtu mwenyewe. So ni wakati atafanya maamuzi kama Adamu. Adamu ilibidi afanye maamuzi, yeye aliamua kutochakua haki, so akahesabiwa kuwa yeye ni mwenye dhambi. Ya, so ni mwanadamu ameumbwa katika, yani ameumbwa hivyo kwamba mpaka atakapochakua mwenyewe. Either achague kuwa mwenye dhambi au kuchakua kuwa mwenye haki. Yeah.
So iko hivyo sasa, ni kwamba ni kupokea uzao mwingine mpya. Yaani hujawahi kuwa, hiyo kiumbe hakijawahi kuwa tena duniani. Haleluya. Muda unakimbia kama kitu kingine, sijui ni nini, lakini sawa. So najaribu kuangalia mahali namalizia, kuja tuendelee. So si katika physical, wakati ambapo unapata mtu sasa amekuwa brand new, kiumbe kipya ama kuzaliwa mara ya pili, it is in our spirit. Hallelujah. It's a spiritual thing, a spirit thing, not a physical one. That's why unakuta kwamba watu wamechanganyikiwa viwango, kwamba utakuta mtu anasema mimi siku hizi mambo ya wokovu niliacha na hakuna mtu ameokoka ama hakuna wokovu duniani. Nasikia kuudhika. Nasikia kuudhika kidogo mtu anaposema kwamba hakuna kuokoka ama hakuna wokovu duniani. By the how somebody can have that guns kusema hakuna wokovu duniani? Mtu kama huyu muulize, na Yesu alikuja kufanya nini?
Kama Mwokozi alishindwa. Yesu hakufaulu. Kama Yesu hakufaulu kufanya kazi yake hapa.
Ama Yesu hakufaulu. Unajua vitu zingine is very funny. Na huyo mtu ni kumkosa, anakosa adabu. Yaani huyo mtu hana adabu. Unaona kama kuna watu wanaona adabu, ni watu kama hao. Huyo amekosa adabu. Yaani sio alipeleka adabu wapi? Haki. Yaani huyo mtu hana adabu. Kama kuna mtu amekosa adabu kabisa, ni mtu ambaye anasema kwamba hakuna kuokoka duniani ama hakuna wokovu duniani.
Acha kelele.
Huyo ndio mtu amekosa adabu. So it's a species that has never existed on earth. It is receiving a brand new spirit. Ni kureceive a brand new spirit. Ndio tunasema kwamba mtu asaliwi na dhambi wala asaliwi na uzima. So being born again ni ile kupokea, receiving a brand new spirit ni ile kupokea roho mpya, yaani maisha mapya, asili mpya ndani yako. Hallelujah. That is the state of receiving a brand new spirit. Hiyo ndio to be born again. Unapokea kitu kipya, roho mpya ndani yako. It's receiving a brand new spirit that is united with the Spirit of God forever. Hallelujah.
Amen, amen.
Ambayo imeungamana ama imeunganika na Mungu milele na milele. Sababu ya muda. So how does our spirit get born again? Of water and the spirit. That's where we'll pick From next time. Sasa roho zetu basi zinazaliwaje katika roho na maji? Haleluya. Kwa roho na kwa maji. Tutaendelea tena tuone kabisa nini ana maana gani wakati anasema you must be being born again of water and the spirit. Na watu wakachukulia pale wakisema kwamba lazima mtu azaliwe kwa maji mengi, azamishwe kwa maji mengi. Iko na maana gani? Iko na maana gani? Iko na maana gani? Lakini wale ambao wamekuwa wakifuatilia so far so good, hata tukiachia pale huwezi shindwa na maana ya kile alikuwa anazungumza. Haleluya. Aliposema kwamba being born again of water and the spirit. Which kind of water? Ni maji gani haya? Ni ana maana gani? Alisa, hiyo ndio tutaendelea kuangalia as from next time. Nichukue fursa hii nikushukuru.